Kile unachotaka Bwana ni wewe ukaamini huyu Mungu.
Atakurudishia.
Usiseme hata hilo neno labda nililisikia jana
Na halikunisaidia. Halikukusaidia kwa sababu hukukubali mistake. Yule mama si aliambiwa nyamaza? First step aliambiwa nini? Nyamaza. Usilie. Haleluya.
Kuna mtu leo Bwana anamwambia
Pia nyamaza.
Kuna mtu hapa Yesu anamwambia nyamaza. Kama vile amekwambia tulieni Yerusalemu, haya masaa anakwambia nyamaza,
Usiongeze neno.
Usiendelee kulia, nyamaza, mwachie amalizane na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu anaenda naye Yesu anaenda kukutetea.
kukuokoa,
Ni wewe ukamruhusu Bwana. Haleluya. Mruhusu,
Acha kulaumu wenzako,
acha kulaumu hata mapasta, acha kulaumu washirika wamekuacha, wanakuacha maana hiyo kazi ulionayo hawaiwezi. Haleluya. Kazi ulionayo hawafanyi nini?
Nani atabeba mzigo asioweza?
Si lazima atauacha, lakini kunaye ambaye hawezi acha, na ni Yesu ama Mungu peke yake. Sasa ni wewe uendelee kumruhusu, mruhusu huyu Mungu akutetee, mruhusu huyu Mungu akusaidie. Amekwambia nyamaza, haya unayopita ndani, nyamaza, usilie tena.
Na huo ufalme uliokuinukia Bwana anaenda kushukisha.
Bwana anaenda kushukisha. Bwana anaenda kushukisha huo ufalme. Bwana anaenda kushukisha huo ufalme ambao umeinuliwa. Huyo mtoto
alikuwa juu sana, juu. Nataka upate ufahamu ufunuo wa juu. Huyu mtu alikuwa amebebwa juu.
Haleluya. Kuna nafasi mapepo huweka mtu, wakisema hapo tumeweka.
Anataka kuigusa, na anapoigusa ni lazima watashuka. Anakata huo ufalme uliojiinua kwako.
Pia anakata hao walioongea kusema hapo wamekufikisha
mwisho. Network zao zinakatwa, na zinapokatwa ni lazima washuke chini. Haleluya. Na wanaposhuka chini, Yesu anainuliwa, maana akamuinua yule kijana, na alipoinuka, maandiko ukiendelea kusoma wanasema watu wote walishangaa, wakaulizana huyu ni nani? Haleluya.
Nakwambia Yesu anapotenda
watu wataulizana, yule yule kweli Mungu anampenda. Haleluya.
Lakini ni lazima ukamruhusu Yesu. Bwana leo ameniambia hakuna mahali ambapo hawezi fika. Usiseme nimeteswa sana, hapana.
Yesu anatafuta the source, the main point ambayo nakuuliza.
Leo Bwana anataka kudili na the main
point. Haleluya.
Yule mama akaonekana shida yake kubwa alikuwa
mtoto ameenda. Bwana akashughulikia mtoto. Wewe yako ni nini? Ni nini? Je, utakuwa wazi umuonyeshe Yesu shida yako?
Kinachokuuliza mpaka una maswali mengi ni nini?
Maana hicho ndo Bwana anataka.
Bwana anashughulikia
points. Oh my God.
Anashughulikia the agenda, ile issue inayokuuliza.
Yesu hiyo ndo anaishughulikia. Usijiulize na muda gani.
Usijiulize. Usiulize na miaka mingapi. Kazi ya Yesu yeye ni kukutolea, ni kumalizana na ile shida ulionayo. Kwa hivyo leo Bwana ametaka ujue ya kwamba haijalishi unapitia nini, lakini yeye ndiye tumaini la kweli. Yesu anapokuja kwako mpendwa,
haondokangi vitu nusu. Anamalizia.
Kwa hivyo shida yako
inaenda kumalizwa na Yesu.
Yule mama akashukuru, maana alikuwa tumaini imeenda, lakini ikarudi, akapewa tumaini lake. Nakwambia ya kwamba Yesu anaenda kukurudishia tumaini. Kile ambacho naona wasema labda ni changu, hapana. Hiyo Bwana amesema, maana iko juu ya uwezo wako, lakini yeye anainua mkono kwanza,
anashukisha. Bwana Yesu asifiwe.
Anakata hizo network za maadui.
Wanamalizwa nguvu na lazima watashusha, wanaenda chini, halafu Yesu
ashughulike.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa
kwa ajili yenu,
ya kwamba yeye ndiye jibu wa kila kitu. Alimrudishia mama mjane mtoto wake, alirudisha tumaini tena. Ninakwambia wewe uliyekata tamaa, mpendwa, usiendelee kuishi ukilaumu wanadamu, usiendelee kuishi ukilaumu mume wako, usiendelee kuishi ukilaumu mkeo, usiendelee kuishi hata ukilaumu mapasta ama washirika. Hapana. Basi wakati Yesu anakwambia hizo shida wasiwezi, au kikosa, ukiendelea kuwategemea watakusaidia kulia, watakusaidia kumaliza lakini
vitu vyako, mtegemee Yesu.
Inua macho msikie, leo amekwambia nyamaza,
usilie,
halafu yeye
anashughulikia ile shida ulio nayo.
Kwa hivyo wapendwa, letu ni kuendelea Kila ulicho nacho Bwana yeye
kumtumainia Mungu. anaenda kukimaliza.
Ile shida ambayo inakufinyilia na hiyo ndo Bwana
kukugandamiza, anaitafuta aiondoe. Hilo ndio neno Mungu amenipa na ninasema.